Naam, karibu twende kwenye taarifa za KTN leo michezo. Kujiuzulu kumradhi kwa Sepp Blater ambaye alikuwa rais wa shirikisho la soka ulimwenguni yani FIFA kumezua mdahalo mkubwa. Viongozi wa mashirika ya kandanda barani Afrika wanakisiwa kuwa walinufaika sana kutokana na uongozi wa Sepp Blater, na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, kutokuwepo kwa Blater kunatarajiwa kuwa mwanzo mpya kwa mashirika ya kandanda ulimwenguni pamoja na mwamko mpya wa kukabiliana na ufisadi hususan katika FIFA.
Go FIFA. Thank you.
Kujiuzulu kwa rais wa shirikisho la soka ulimwenguni Sepp Blater kumezua mjadala mkubwa, huku ufisadi katika FIFA ukigonga vichwa vya habari kwa muda sasa. Mashirikisho ya kandanda Afrika yanaonekana sasa kutoridhishwa na uamuzi huo, huku mwenyekiti wa soka nchini Sam Nyamweya akiwa mmoja wa wale ambao walikuwa kifua mbele wakimpigia Sepp Blater debe.
He means well. He has supported Africa, and that's for sure. And that's why Africans voted for him overwhelmingly, Asia, South America, and other areas.
Shutuma za ufisadi katika FIFA zinazidi kuchipuka na kuzinduliwa na idara ya upelelezi ya Marekani. Kujiuzulu kwake Blater hata hivyo hakutaraji kuacha pengo ambayo haitaweza kuzibwa.
He has brought FIFA from where it was up to where it is. And there comes a time in life when there must be change. And this change, if it's necessary, I think that the change is welcome. But he has done a good job for Africa.
Wafuasi wake Blater haswa mataifa ya Afrika wanajivunia kuongezeka kwa timu za Afrika zinazoshiriki katika dimba la dunia, ujenzi wa viwanja Afrika na usawa wa fedha ambazo shirikisho hizi hupokea kutoka katika makao makuu ya FIFA.
Blater is not FIFA. Blater is the associations and all of us combined. So we are the people who make decisions.
Sasa vita vya kurithi uongozi wa FIFA vinatarajiwa kuanza tena na wapiga kura wanangoja kongamano liandaliwe.
I'm sure when he comes out and thinks this is likely to be a successor, that successor will most likely get the same support.
Inaonekana kulemeza juhudi za kuboresha soka duniani.
Wengi wanangoja kwa hamu kuona iwapo Blater atafunguliwa shtaka lolote lile linalohusiana na kashfa ya ufisadi inayozidi kulemaza FIFA.
Hassan Juma, KTN.
Moses Wahisi, KTN Michezo.